Ya, sasa leo mchumba mapema kabisa na zake kwa Quinton bwana. Lakini anafika pale amkuti mshikaji. Ghafla kwa dada moja hivi anatokea pembeni, anamuuliza hivi, unafuata nini hapo, unahitaji nini? Bibi anamuulizia Quinton. Lakini bibi anamwambia kwamba Quinton hayupo. Lakini cha ajabu bibi anamuita Zoe, alimuita kwa jina lake Zoe. Bibi ndo akamuuliza pale, umenijuaje? Akamwambia Quinton alinieleza kuhusu mambo yako, kwa hiyo nakufahamu vizuri sana. Bibi akaona sio kesi. Alikuwa amebeba zake bahasha, nafikiri ilikuwa ni mikataba hiyo. Kaenda zake mdogo mdogo mpaka pale kwenye mlango wa Quinton, kaingiza ile bahasha nyuu chini pale. Anageuka bibi amemfuata kwa nyuma. Kamuuliza unafanya nini? Bibi ikabidi amjibu pale, akamwambia ni mikataba tu ya kazi, kwani vipi kuna shida? Hamna. Bidada ile akamuuliza swali lingine, akamuuliza una mahusiano gani na Quinton? Zoe akamjibu pale, mbona unauliza sana maswali, kuna shida yote ile? Bibi akasema hamna shida, ila kuwa makini sana Quinton, sio mtu mzuri. Bibi akatafakari, akaondoka zake pale. Sasa wakati anaondoka ndo anakutana na Quinton naye pale chini, naye ndo alikuwa anarudi. Bibi ndo kwanza pale kusemelea pale, oh, nimekutana na mdada huko juu, kanisema bwana, kanitishia kweli, yani mimi nakuogopa sasa hivi. Jamaa akamwambia mdada gani tena? Ikabidi tu amtulize pale mkuu na kuanza kumpiga vitu fulani hivi, bibi ndo kutulia. Lakini bibi alikuwa anataka aondoke muda huo, lakini jamaa ndo kumuomba kwamba, akamwambia nina surprise yako, naomba nikakuonyeshe. Akamwomba kama lisali moja hivi. Bibi pale ndo kudekadeka pale nini, kulegezwa legezwa, akatulia pale. Kiungizwa kwenye gari na moja kwa moja akawa anaelekea kwenye surprise ambayo jamaa amemwandalia. Kufika mpaka hapo jamaa akamuonyesha picha moja hivi ukutani, ni yeye na familia yake Quinton zamani hapo. Jamaa ndo kumwanza kumuelezea bibi historia yake ya maisha zamani hapo, kumwambia mama yake alifariki, vitu kama hivyo. Basi bibi pendo kwanza kumuonea huruma jamaa. Jamaa acheza sana na saikolojia ya huyu bibi bwana. Sasa hapo bibi kajikuta kasahau kabisa yote ambayo aliambiwa kuhusu jamaa kwamba ni mtu mbaya. Ndo tintanti waleti kati. Bibi ndo huyu tayari kazidiwa pale. Wakaanza kurushana. Sasa bibi alikuwa na appointment moja na mwekezaji kwenye ofisi yake, lakini bibi akawa amechelewa, ndo anafika sasa hivi. Jamaa alikuwa amemsubiri mpaka jamaa akamind pale. Bibi akaanza kumbembeza pale huyo mwekezaji, lakini mwekezaji hakumuelewa bibi, akaamua kuondoka zake pale. Bibi akaona hii kitu sasa inaenda kumkata sana kwenye maisha yake, mpaka ofisini anaharibu sasa mambo yani kutokana na mambo yake. Sasa kama kawaida bibi ipo zake kwa Quinton pale, leo hapo anacholana bana. Basi anamuelekeza mapozi pale, kaa hivi, weka hivi, binua kidogo, kipandishe, kishushe, ya design hiyo sasa. Sasa bibi kuna mapozi fulani akaa shindwa shindwa pale, ikabidi Quinton aende pale karibu yake aweze kumsogelea, kuweza kumposition vizuri. Masuala ya mafotografa hayo anaelewa vizuri. Sasa wakati anamweka sawa pale, bibi saa ngapi? Zoezi likabadilika pale, wakaanza kujirusha tena. Sasa baada ya michezo kumalizika pale, bibi ndo anakurupuka, ajiona yuko peke yake pale. Ndo kujitembeza pale, ajiona mwepesi. Sasa kucheki hivi pembeni akutana na picha fulani hivi ambazo zilimshtua kidogo. Zile picha ni za wanawake. Sasa akazichambua pale, akizicheki hivi anapata wasiwasi, na maana kwamba na wenyewe walichorwa hapa hapa kama nilivyokuwa nachorwa mimi. Na kuna picha moja hivi ya mdada ilimshtua kidogo, mdada alikuwa anaonekana kama yupo kwenye mazingira ambayo hayupo salama. Basi ndo kwenye kuendelea pale, jamaa ndo anatokea Quinton nyuma pale. Bibi akashtuka pale. Sasa bibi kidogo akaanza kuwa na mashaka na huyu jamaa. Akaona kama sio mtu mzuri hivi, huyu jamaa anaanza kuwa na wasiwasi naye sasa. Bibi pale ikabidi aondoke haraka haraka pale, aseme amechelewa nyumbani kwake, mama yake atakuwa anamsubiri sasa. Ikabidi aanze kuvaa pale haraka haraka, kuchukua vitu vyake vile kioga na kutaka kusepa pale haraka haraka. Ya basi bibi tunaona karudi nyumbani bwana, watoto kwa na muwao pale. Sasa kuna dogo mmoja katika kumkumbatia pale akatoka na rangi bwana, kumbe bibi hakujifuta vizuri, kwa hivyo kuna choro choro marangi rangi yale. Mume wake pale akazicheki akapuuzia pale, lakini mama yake kidogo akawa na wasiwasi pale, rangi tena kwenye nywele. Ya sasa jioni imefika pale, bibi yupo zake jikoni anaoshaosha vyombo pale. Quinton akamtumia bwana bibi vimaua maua WhatsApp pale, vimaua maua vyake vile vya uchoraji uchoraji. Sasa bibi pale akacheki, akapuuzia tu pale, akaweka simu kwenye meza. Ghafla mume wake anaingia na moja kwa moja akaichukua ile simu. Bibi ikabidi amwae pale mume wake kabla hajafanya chochote kile. Akachukua ile simu, lakini da jamaa akawa anahisi kama kuna kitu ambacho kinaendelea, bibi ameanza kumficha sasa. Maana bibi akawa jamiami pale, maelezo mengi, vitu vingi kujitetea pale. Jamaa akaona sio kesi. Ya another day tena bibi yupo kwa Quinton tena kama kawaida yao bwana, mwendo wa kujirusha tu. Sasa leo hii Quinton bwana akawa amebadilika kidogo. Akawa anamshauri pale bibi kwamba aweze kuachana na mume wake. Maana anaona kabisa yeye hampati kwa wakati, yani anahitaji kuwa naye muda mrefu na tayari ameshampenda. Na yeye akamwambia Nshuti, akamfungukia pale kwamba anahitaji kutengeneza familia na yeye. Lakini bibi ndo kushangaa, sasa unasema nini? Yaani chini na mume wangu mimi unajua nimeolewa alafu nina familia na watoto. Quinton akasema ilikuwa ni kitu gani cha ajabu? Kwani kwa familia ni nini? Unaachana naye tu, mwenyewe anahitaji kuwa na familia sasa hivi. Bibi ile swali ile akasema hapana. Hapana Quinton, siwezi.
Siwezi kuachana mume wangu kwa sababu nina watoto wawili na nina familia tayari, hilo sio kwangu ni gumu. Bibi pale akapaniki pena kuondoka. Sasa wakati anaondoka pale ndo kucheki hivi sebleni, da. Kumbe jamaa alimalizia ile picha bwana, afu akajiweka naye mwenyewe akajichora pale. Bibi ndo pale nguvu zote zikamuisha. Kumbe jamaa ananipenda jamani. Na jamaa ndo kuja nyuma yake pale kuendelea kumkazia bibie. Kumbe bibi, nahitaji kutengeneza maisha na wewe. Nakupenda sana. Da, bibi pale akawa elewi sasa, aishazama kwa mshikaji. Kishingo upande pale kigumu gumu, bibi akakaza moyo. Ikabidi aondoke tu hivyo hivyo, ni kigumu zaidi, akaona hamna, mimi niondoke tu. Ya basi nitaweka kipande cha tatu soon tu hapo, ndo cha mwisho kabisa, maana hiki ni cha pili. Kama ukuona cha kwanza nitakuwekea hapo link chini ya description, na cha tatu make sure umesubscribe ili nikikiachia tu uwe wa kwanza kukipata. Asanteni sana.